Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, ameendelea kufanya promotion ya event yake ya Zari All White Party ambayo itafanyika huko nchini Uganda tarehe 22 Disemba. Lakini changamoto imekuja pale tu alipotaja neno Rick Ross au official Belaire itakuwepo kama wadhamini wakuu wa event hiyo. Sasa kitendo cha kutaja Belaire alafu akamtaja na Rick Ross, wakasema kwamba oh, Zari amemuona Hamisa Mobetto kwa sababu ni ambassador wa Belaire na yeye ameamua kujipendekeza kwa Rick Ross, vitu kama vile. Kwa hiyo anamuonea wivu. Timu hizi tunajua timu huwa haziishi jamani. Zari the Boss Lady amefanya promotion na juzi naweza kuwaletea hii taarifa ya kwake kwamba anashukuru sana, kuna baadhi ya marafiki zake kutoka Netflix ambao wameigiza kwenye reality show yao ya Young Famous and Africans watakuwepo. Watu wakaanza kugesi labda na Diamond pia atakuwepo, vitu kama vile, na anasema kwamba itafanyika katika venue ambayo inaitwa Motive on Port Bell Road tarehe 22 Disemba 2022, na akasema kwamba Belaire watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanadhamini hiyo show ya Zari the Boss Lady. Sasa watu kusema tu Belaire wakasema kwamba oh, ameamua tafute, kwa nini asitafute kinywaji kingine, kwa nini asitafute kampuni jingine? Lakini ukiangalia hapa sio tu hao tu Belaire, kuna hii official Belaire Uganda ndo atakuwepo, kuna Kampala Sheraton ndo atakuwepo, kuna Talent Africa Group watakuwepo, kuna Alia Talent Africa watakuwepo pia, ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanahusika kwenye event hii ya Zari the Boss Lady. Jack Daniel watakuwepo. Kwa hiyo ni watu wengi na makampuni tofauti tofauti watakuwepo pale, wana host, wanadhamini hiyo show ya kwake Zari the Boss Lady ya Zari All White Party. Na general ticket anasema kwamba early bird before December, yani ambao watachukua tiketi mapema tarehe 15 Disemba itakuwa ni 75,000K, lakini after December 15 itakuwa ni 100,000. VIP table ya watu watano itakuwa ni milioni 2, ikiwa na chupa mbili za Belaire pamoja na snacks. Lakini kuna VVIP table watu 8 milioni 4, na chupa mbili za Belaire na chupa moja of Famous Grolsch. Alafu kuna chupa moja bottle of Jack Daniel, mixers and snacks. Hao ndo watakuwa hizo itakuwa ni ticket kwa wale watu ambao watachukua mapema itakuwa ni 75, lakini baada ya tarehe 15 itakuwa ni 100,000. Lakini VIP itakuwa ni milioni ya watu watano, meza ya watu watano itakuwa ni milioni 5, meza ya watu 8 itakuwa ni milioni 4. Lakini pale kwenye meza kutakuwa na chupa mbili za Belaire, kutakuwa na snacks, kutakuwa na vitu vingi vingi tu pale, makolokolo ya kula nini. Kwa Zari anakuambia chukua tiketi yako mapema uweze kuenjoy siku hiyo. Kwa hiyo wale mashabiki wa Zari Uganda na East Africa mnakaribishwa sana. Huyu akaja sema kwamba mbona Belaire tena jamani, hiyo si ni Hamisa tulikubaliana? Akasema acha ujinga, akaja mjinga akamwambia kwamba acha ujinga, Hamisa kitu gani? Toa hilo jina hapa kwenye peji ya Boss Lady. Hilo jina la Hamisa, Hamisa kitu gani? Toa jina la Hamisa kwa Boss Lady. Wasema dollars Zari au ni nini au ni UG? Huyu hapa anauliza hizo pesa ni dola 100,000 au ni pesa za Kiganda? Wes kama should be Uganda, can't be in rands or dollar at that much. It is UG automatically kwa sababu ni more expensive. Kwamba ikiwa kama ni dola 100,000 haiwezekani, hata kama ni rand 100,000 haiwezekani, itakuwa ni pesa za Kiganda 100,000 pamoja na 70,000. Wasema kwamba nimeshtuka sana, nilikuwa jua ni 100,000. Sema watasema umeforce watu wa Belaire ila watasema umeforce watu wa Belaire ila wale vichwa maji ndio watasema umeforce watu wa Belaire waje kwenye event yako. Wasema kabisa, maana watu waonaga akili, watahisi kwa sababu Hamisa ni balozi wa Belaire, watasema amemuiga. Wasema we should force herself on it when Diamond who was her fans was the official brand ambassador for, jamani. Wasema kwamba currency ni pesa ya wapi jamani, tunataka tujue ni Uganda au ni dola. Wasema kwamba hapa kwenye Belaire watasema umemwiga Pugi wakati sisi ni mastaa kitambo kabla ya Pugi. Wacha waseme, lakini sisi tunajua ndo waanzilishi wake. Akasema kwamba I can't miss, oh let me prepare my white dress, I'm ready to do this part with you that the said.
cause nakupenda sana. Wanasema kwamba mbambi nsaba kunsalosi lako hafu ya mfeli mlange. Hey, hello Mungu. Wanasema kwamba beautiful looking Zari the Boss Lady, keep up. Wanasema kwamba wow, waue mama. Wanasema kwani mimi naishi Pluto. Wanasema can't wait my queen. Wanasema Brea, watasema umemwiga Hamisa Mobetto. Ni bora ungetafuta kampuni jingine. La nini? La nini? Kwa sababu Zari ni mkubwa, ni star mkubwa pia. Kwa hiyo huenda ameingia partnership na hao watu kwenye shughuli yake wawepo, vitu kama vile. Kwa hiyo kusema kwamba atafute kampuni jingine ili iweje? Wanasema kwamba karibu uelimike na maneno ya busara. Okay, wanasema kwamba I must attend kiukweli. I can't wait my baby, takuwepo kabisa, trust me. Wanasema kwamba yes, we are waiting for it. Tunakuja kuenjoy na wewe. Huyu anasema kwamba sherehe tamu hiyo jamani, sikosi kabisa. Nakwambia tutajie basi baadhi ya mastaa ambao watakuwepo kwenye Young Famous and Africans, tuweze kujua ni akina nani, tujiandae kwa party. Kwa bila kujua watu hawakuji, sio? Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba I'm coming zo. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, naona ukichukua loan ikivuka zangu kwa majirani Uganda ni kubwa bana. Zari the Boss Lady Queen, tutaenda hatuendi. Wacha ni bambane na Wakenya wenzangu, tukuje Uganda. Uganda oyo, tunakuja kwa ajili ya Zari the Boss Lady, amazing queen of Africa, Zari the Boss Lady. Love you from Rwanda, but I'm still waiting soda from you cause you're so beautiful mami. I love you. Wanasema shout out Empress Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba I saw 4 million and was like what? Then I remember that it's Uganda. Then I was like, oh, makes sense now. Wanasema kwamba du, 2 milioni ya Uganda ni pesa ngapi ya Bongo? Inawezekana kama milioni 1 hivi na laki kadhaa. Wanasema kwamba I'm going to be early bed before 15 December ili niweze kupata tiketi kwa shilingi 75,000 ya Kikenya. Nakupenda sana Zari, na wewe ndo role model wa East Africa. Wanasema Uganda source, can't wait to see you. I will be there. My fellow Uganda, let's be there to support our queen. That is the boss lady. Huyu mwingine anasema kwamba kipenzi changu Zari, nakupenda sana. Anasema I'm traveling to Uganda with my whole salary. Let us join, anyone who want to join with me come to me to discuss this issue. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Zari the Boss Lady, wengine wakisema kwamba kumweka official Berea maana yake umemwiga Hamisa Mobetto. Kwa nini usitafute kampuni jingine, vitu kama vile. Kila mtu anaongea la kwake, lakini maneno ya watu naweza kumkataza mtu kuongea. Unaona maoni gani? Wewe comment yako chini na sita pita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe.